Kwa sasa aliyekuwa mchezaji wa klabu ya Simba, hapa anamzungumzia Luis Miquissone, yupo nyumbani kwao nchini Mozambique ama Msumbiji, akiendelea kusubiria aweze kuvunjiwa mkataba wake na klabu ambayo anaitumikia. Hapa anawazungumzia matajiri wa pale nchini Misri, Al Ahly, ambapo kabla ya Miquissone kuweza kujiunga na klabu ya Al Ahly alikuwa akitumikia katika klabu ya Simba ambayo maskani yake ni jijini Dar es Salaam nchini Tanzania. Alikuwa na msimu mzuri kweli kweli na msimu bora kwa sababu aliweza kusajiliwa Simba mnamo mwaka wa 2020, akacheza michezo 50 na kupachika mabao 18, na ndipo klabu ya Al Ahly ilipoweza kumuona Luis Jose Miquissone na kuweza kumsajili mnamo mwaka wa 2021 kwa dau kubwa kweli kweli la pesa, ambapo Luis Miquissone aliamua kuondoka nchini Tanzania na kwenda pale nchini Misri, lakini tangu alipoweza kufika nchini Misri hakuweza kucheza kulingana na matarajio ya waajili wake, kitu ambacho kiliweza kupelekea mnamo mwaka wa 2022 klabu ya Al Ahly iweze kumtoa kwa mkopo katika klabu ya pale pale nchini Misri ambayo inafahamika kwa jina la Aba. Ilikuwa ni mwaka wa 2022. Hivyo Miquissone aliweza kutolewa kwa mkopo, na baada ya Miquissone kwenda kwa mkopo katika klabu hiyo ya Aba bado hakuwa na kiwango bora, kitu ambacho kilimfanya Miquissone aweze kurudi Al Ahly, na kwa sasa mnamo mwaka wa 2023 yupo nyumbani kwao pale nchini Msumbiji ama Mozambique, akikaa huku akisubiri mustakabali wake, kwa sababu ripoti mbalimbali zinaeleza kuwa Luis Miquissone yupo katika rada ya kuweza kuachwa na klabu ya Al Ahly kwa sababu hawana mpango naye yeye Miquissone. Lakini pia kuna mchezaji Walter Bwalya ambaye naye aliweza kutolewa kwa mkopo, ni miongoni mwa wachezaji ambao Al Ahly wanataka kuwaacha. Kwa hivyo Luis Miquissone yuko anasubiri hatima yake pale nyumbani kwao nchini Msumbiji. Kitu ambacho kinaweza kugonga vichwa kweli kweli katika mitandao mbalimbali ya kijamii ni pale Luis Miquissone alipoweza kuposti picha yake ambayo yupo akienjoy katika boti, na komenti nyingi za mashabiki zilikuwa zikimtaka Luis Miquissone aweze kurejea katika klabu ya Simba kwa sababu ni miongoni mwa klabu ambayo aliweza kufanya makubwa kweli kweli, na baadhi ya mashabiki wa klabu ya Simba wanaona kabisa pengo la Luis Jose Miquissone bado lipo katika timu yao, hivyo wanataka Luis Jose Miquissone aweze kurejea Msimbazi. Sasa tusubiri na tuone endapo klabu ya Al Ahly ikiamua kumwacha kabisa moja kwa moja, je, klabu ya Simba itaweza kumsajili ama la? Lakini pia nikukumbushe tu, Luis Miquissone ni bado kijana mdogo kwa sababu alizaliwa mnamo mwaka wa 1995, ana umri wa miaka 27. Kwa hivyo ni kijana ambaye ana kipaji kikubwa na nguvu anayo. Je, unamuona Luis Miquissone kuweza kurejea katika klabu ya Simba au la? Utaniandikia mtazamo wako hapo katika sehemu ya comment. Lakini pia unahisi Miquissone akiweza kurejea katika klabu ya Simba ataweza kupata namba ya moja kwa moja ama la? Lakini pia utaniandikia komenti yako hiyo katika sehemu ya comment. Mimi jina langu naitwa Mbuli Musa. Usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe.